Kama wewe ni kijana wa kiume, epuka kuchezea vijana wa kike. Tena unawachezea, unawaahidi kwamba utakuja kuwaoa, alafu baadaye unakuja kumkick out, unapata mwingine, unafunga naye ndoa. Mbona mmeguswa sana jamani? Kuguswa huko kwio jamaa. Sikilizeni, hii kitu ni muhimu, nisikilize vizuri kama kijana. Nimewahi kurusha kwenye Instagram. Nikasema kama wewe ni kijana wa kiume na umeweka msururu wa wanawake, umewadanganya, nitakuja kukuoa sijui na nini, unawapa hivi na hivi, alafu mwishoni ukaja ukachukua mmoja, wale wengine ukawajibu mbovu au ukawajibu kwa kujimwamba fai, uwe makini. Hiyo ndoa yako inaweza ikapata laana kwa sababu umeacha maumivu kwenye mioyo ya watu. Hao watu uliowaumiza, hao watu wanasali pia kwa Mungu. Watakustaki kwa Mungu tu. Watasema, Mungu amenichezea maisha yangu, amenifanya hivi na hivi. Mungu hakika atasikiliza sala zao. Utashangaa hata ndoa yako haikai hata mwezi. Ni vita, ni noma, ni ngumi, ni kila kitu. Unatafuta sababu ni nini, lakini hujui sababu ni nini. Ndio maana hata kama imekuwa umewahi kuwa na mahusiano na mtu kabla ya ndoa, ikiwezekana omba msamaha. Mwambie Bwana, mimi upendo wangu umenielekeza huku, na kuomba tu unisamehe. Kiri. Anaweza akakataa, anaweza akachukia, lakini bora umeshaomba msamaha. Lakini kuondoka kwa ubabe na kuachia watu maumivu na kuambia unajifungashia kifurushi cha kwenda kuteseka, kwa sababu mioyo ya watu inasali. Utastakiwa kwa Mungu tu. Utakuwa kama Sauli na Daudi. Daudi alipokuwa anaonewa alikuwa analia kwa Mungu, "Ee Mungu nitetee." Mungu akamtetea. Usicheze na hisia za watu. Epuka. The same upande wa kiume hiyo. Wanawake, wapo wanawake ambao wamewaacha wanaume. Wapo kina dada waliacha wanaume kibaya vibaya. Unakuta mtu amehangaika, amekupa kila kitu, amejitoa mpaka akauza sijui nguruwe, akakulisha, akakununulia wigi, akakununulia sijui viatu vya juu, ukatembea kama sijui kimalaika cha wapi. Leo hii unapata tu mtu mwenye sijui Prado, sijui mwenye Harrier. Leo unakuja kumwacha, unamwambia mimi I don't feel like being with you. Nakuambia mwanangu, nakuambia Mungu anasikiliza vilio vya watu vya ndani. Kuna maumivu ambayo mtu hawezi kuyatangaza kwenye maiki, wala hawezi kumwambia mtu, atamwambia Mungu na Mungu atasikia. Epuka kuacha maumivu kwenye mioyo ya watu. Aga vizuri, kaa chini, mwambie kwamba ni hivi na hivi, kweli imekuwa hivi na hivi. Tamaa zako zisikufanye ujibu vibaya, alafu ujivuzulie laana kutoka kwa watu. Jitahidi, jitahidi. Wapo wengi wameacha maumivu kwenye mioyo ya watu. Kuna watu wameacha watu kibabe. Watu wana maumivu pande zote mbili, wanawake na wanaume. Wapo waliochezea wengine. Na ndio maana kuna siku moja nimewahi kusoma message fulani hivi kwenye Facebook. Imeandikwa hivi, hivi mwanaume wako wa kwanza yuko wapi sasa hivi? Wameandika. Sasa nilishangazwa, nikaamua kusoma comment. Dada mmoja akasema, yule ni mume wangu mpenzi, niko naye mpaka sasa hivi. Akasema safi. Mmoja akasema ile ng'ombe sijui iko wapi, natamani kama ingechinjwa, alafu ikishachinjwa isagwe sagwe, alafu iwekwe kwenye lami ikanyagwe na gari, alafu ile nyama itolewe ipelekwe kwa irushwe baharini, samaki wale, samaki wakishakula wajisaidie, alafu kile wapeleke tena. Yani nikasema we, kuna watu wana maumivu. Kina baba, wazee, vijana, acheni kuwatesa kina mama. Mmewaumiza, mmewaahidi vitu vya uongo, mmewaacha solemba, mmechezea usichana wao, mmewaharibu. Kila siku anakuwaza, Akikuwaza anaona ng'ombe fulani hivi. Hajawahi kuwa salama akiwaona wanaume. Wengine wamechezewa hivyo mpaka sasa hivi wameogopa kuolewa kwa sababu wanaona wanaume wote pengine ni manyangumi tu. Wana maumivu. Wanaogopa kuingia kwenye mahusiano. Ipo hivyo. The same, wapo wanaume ambao wakiona msichana, yani wanaona kama sijui ni nini. Wana resist kwa sababu wameumizwa, wamejitoa. Yani mpaka akajikuta mshahara wake wote kila siku ni kwako tu. Na wewe kila siku unasema sijui hivi na hivi, hivi na hivi, nahitaji nani, na kitenge sijui, mama sijui anaumwa. Kila siku unatuma hela. Lakini unakuja tu kumwacha tu. Ah, mimi kwa kweli sihitaji tena. It's over. Unaandika message moja tu, it's over. Na haya yanaumiza jamani. Kuna kijana mmoja wa kiume alikosana na kijana wa kike, wakakosana. Yule kijana wa kiume akapiga simu, piga simu, piga simu, piga simu, piga simu. Yule dada anaona simu kabisa, sasa sipokei. Ameniudhi sana. Sipokei. Akapiga simu, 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 simu mpaka zikafika miss call karibu 200. Msichana anaangalia hivi, sipokei. Kesho yake akapata taarifa yule kijana amefariki. Mpaka leo yule dada hajawahi kupona. Anakuja anauliza father, alikuwa anataka kuniambia nini? Alikuwa anataka kuniambia nini? Kina dada, acheni hasira. Mnaniangalia? Msiniangalie, nawaambieni kina dada, acheni hasira. Pokeeni simu mjibu kitu mnachoulizwa. Utajiadhibu mwenyewe. Oh, mimi I don't want, I need to be free. Free hiyo kwio, pokea simu wewe. Utakuja kujipiga kisu ambacho utashangaa. Msichana anajiuliza, yani huyu amekufa, alikuwa anataka kuniambia nini? Nenda kwenye kaburi sasa kafukue. Umuulize, alikuwa anataka kukuambia nini? Kuna vita vingine unajikomesha mwenyewe. Hupokei simu, hujibu message. Na watu mmekaa miaka 10, sijui 5, sijui mingapi. Jibu. Una sehemu kwenye moyo wa mtu. Mahusiano yanaumiza wewe. Yanaumiza. Onea huruma moyo wa mwenzako. Pokea simu. Unamwangalia nani? Vijana mnauana nyie wenyewe tu. Mnacheza na hisia zenu. Wewe unakaa hapo. Hupokei simu, mwenzako anakupigia. Oh, si, I don't feel, niko kwenye mood. Mood nini hapo? Pokea simu hapo. Utajiumiza. Ni kisu. Wengi wanashindwa hata kusali, wanashindwa hata kula, wengine wanapata vidonda vya tumbo, wengine mnaugua, mnakufa mapema kwa sababu ya mahusiano. Kuna watu wana vidonda vya tumbo hapa, hawawezi hata kula kitu kwa sababu ya mahusiano mabaya. Mnaumizana nyinyi wenyewe vya hasira hasira vya ajabu ajabu. Chungeni hasira. Mtu anachukia haongei. Wiki nzima unajikanga na hasira yako. Jumapili akikukuta unaanza kucheka. Sasa ya nini kifurushi chote cha wiki nzima unajikanga cha nini? Yaani mimi nilikuwa sitamani kukuona kabisa, yani I felt like I'm dying. Why are you killing yourself, my brother? Unajiua nini dada yangu? Mahusiano yana maumivu, lakini naombeni, kama ukiingia kwenye ndoa, aga ulikotoka. Kama kuna vigango vyako, aga. Nafikiri ni ile swali nimemaliza nadhani.